Kawaida yao. Asante sana. Basi nami nisicheleweshe sana muda kwa sababu nimesikia kuna kula na kunywa. Niombe kutambua kama wako viongozi wa kata, viongozi wa kijiji, na napenda kutambua uwepo wenu, lakini napenda kutambua pia uwepo wa uongozi wa Yanga tawi la Mafia, uongozi wa Yanga tawi la Jojo. Jamani, mwenyekiti, hongereni sana, mmetuheshimisha sana sana. Wananchi, asante sana mwenyekiti. Unajua waasisi wa Yanga walifanya jambo la maana sana kutupa rangi ya kijani. Ukitazama yanayotuzunguka ni kijani tupu. Yanga safi! Amenifilisi katibu. Jambo la kwanza la muhimu ili Yanga iendelee kuwa safi, jamani, ni usajili. Usajili ndio uhai wa Yanga. Hii furaha tunayoipata ni kwa sababu ya usajili. Ile ada yako unayolipa ndio inaendelea kutupa sisi furaha, na msimu huu tutaendelea kufurahi. Yanga safi! Jojo, mnaniahidi nini katika usajili? Magoli mengi na usajili mwingi. Asante sana. La pili, timu yetu inatuhitaji sana wanachama wa Yanga Mafia, ikiwemo na Jojo. Leo jioni tuna kazi moja tu ya kumsambaratisha Makolo. Sawa sawa jamani? Sasa hii kazi inakuhitaji na wewe kwa dua zote, iwe dua za jadi, iwe dua za msikitini, iwe dua za kanisani, wote tushiriki, ili mradi jioni tuwe na furaha nyingine. Na nimalizie tu kusema kwamba jambo la tatu ambalo ni la muhimu sana, ushirikiano. Wanajojo, tunahitaji sana ushirikiano wenu, na ili tuweze kushirikiana vizuri lazima muwe na mshikamano. Mkishakuwa na mshikamano, Yanga yetu itaendelea kuwa imara. Lakini pia mawasiliano yawepo, mawasiliano ya karibu kabisa baina ya wanajojo na uongozi wa Mafia. Yanga safi! Yanga oye! Nimefurahi sana, nimekuta timu ya watoto nikawatania nyie Makolo, wakasema ah, wapi, haiwezekani. Jamani, Jojo safi sana, mimi nimefurahi sana. Basi niombe tena lile vibe lililonikaribisha DJ, twende tena na vibe letu.
Yanga bingwa nafungwaje? Golini zinaweza kushoto kibabake kulia kalakwasi aka kamanda Subijobu kilaka wa Canada aucho kaitupa kwa Pacome kaitaka tena kaitupa kwa Pacome kaitaka tena chama huyo kaitupa kwa Nzengeli kaiomba tena.
Tuko tayari kwa ajili ya uzinduzi rasmi wa tawi letu la Jojo. Naomba mwenyekiti wa tawi la Jojo usimame pale kulia, ushike ile turubai kwa upande wa kule. Ahe, na sisi tutashika kwa huku.
Asante. Wanajojo wakae upande huu na sisi tuliotoka upande wa Kilindoni tukiwa na kaimu mwenyekiti wetu tutakaa upande wa pili. Tukio la kufungua hapa litatanguliwa na kupanda kwa bendera ya Yanga. Kwa hiyo bendera itaanza kupanda, halafu tutafungua turubai lililofunika kijiwe chetu kuonesha kwamba sasa tumefungua rasmi na shughuli za kijiwe zitakuwa zikiendelea. Kwa hiyo tunawasubiri walioko kule kwenye itifaki ya bendera, tunasubiri bendera ipande namna hiyo. Makofi mengi kwa bendera ya Yanga inapopanda namna hii. Kwani wao hawaogopi na watateseka sana na bado, au sio? Kuteseka kuko pale pale. Wakati wanasema kuteseka umeambiwa watu, sisi tunasema kuteseka umeambiwa makolo. Uongo namna hii. Wewe ukiwa mwananchi unatesekaje kwa mfano? Ndio maana wachezaji wenye akili wakatoka ukoloni wakaamua kuja kwa wananchi. Namna hii. Mchezaji mwenye akili hawezi kubaki kwa makolo. Namna hii. Tunataka tuone aliyewapeleka makundi mwaka jana huko kwa wananchi, makundi watasikia ya kule kule waliko, kule kule shirikishoni kule, makundi watasikia Bombani. Kule wako na kundi la mzee Magoma kule. Namna hiyo. Watu wa kikosi cha bendera mkiwa tayari mtatuambia ili tuendelee na sisi huko. Wanasema tuko tayari. Sasa mwenyekiti wa tawi la Mafia na mwenyekiti wa kijiwe cha Jojo, kwa umoja wenu tunaomba mtushushie hilo turubai sasa. Wakati turubai linashuka, makofi, vigelegele, vifijo kwa wingi. Wanasema na mimi wanataka kumbukumbu yangu. Asante. DJ, DJ. Namna hii. Shangwe nyingi, shangwe nyingi. Sasa picha zinaruhusiwa. Picha zinaruhusiwa, picha zinaruhusiwa. Picha nyingi wao Insta. Piga picha nyingi, piga picha nyingi. Namna hiyo. Piga picha nyingi watukome mitandaoni. Wajue kwamba sisi ndio wenyewe.
Umepigaje